Ambaye ni Pastor Mike Njung'e, ambaye ako na neno kwa ajili yetu, tukampigia makofi na itakuwa ni ya baraka sana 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 sana. Asante Pastor. Na mkalimani wake kama hayuko naweza nikakalimani ama huko. Good.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tusimame kidogo. Simama tu kwa miguu yako, kila mmoja tusimame. Sijui kama umesalimia huyo jirani ambaye wako karibu na yeye. Ni vizuri msalimie, mwambie, mwangalie vizuri. Bwana asifiwe sana. Kama humjui unaweza kumuuliza jina. Nimekupatia ruhusa. Nimekupatia ruhusa ya kumuuliza jina. Unaweza kumuuliza jina. This is the house of the Lord. Bwana asifiwe. Hii ni nyumba ya Bwana. Hallelujah. Hii ni nyumba ya Bwana, tunafurahiana, tunasherekea. Wewe ukishinda, mimi nimeshinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukicelebrate, mimi na celebrate. This is the house of the Lord. Amen. Amen. Tunashukuru Bwana. Welcome. We can have our blessed seats. Welcome to our third service. It's good to see.
Karibuni katika ibada yetu.
It is good to see all of you again.
Ni vizuri kuonana na kila mmoja wetu.
Just to say that kuna tangazo moja, tangazo la wazee day, lakini tunashukuru Bwana ameweza kuwasalimia. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu? Mmepokea salamu? Mnapokea salamu hivi. Bwana asifiwe. Umepokea salamu za Bishop. Asante sana, tunashukuru. Thank you. We are so grateful to God.
Tunamshukuru Mungu sana.
God has been so gracious to us.
Mungu ametuneemesha sana.
If you are alive today, you should be grateful to God.
Kama uko hai leo unafaa kumshukuru Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are healthy today, you should be grateful to God.
Kama uko na afya njema leo unafaa kumshukuru Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So I want to share the word of God together with us
Anataka kushiriki neno la Mungu pamoja nasi
just in few minutes.
kwa dakika chache.
And I want to believe that before the end of this, the Lord is going to bless us.
Na nataka kuamini kwamba kabla ya mwisho wa huu ujumbe
So I want to share with you on a sermon that I have entitled,
nataka kushiriki nanyi ujumbe ambao nimeupatia kichwa hiki,
How the Kingdom of God Manifests in Men.
jinsi ya vile ufalme wa Mungu unadhihirika katika maisha ya wanadamu.
How the Kingdom of God Manifests in Men.
Jinsi ya vile ufalme wa Mungu unadhihirika katika maisha ya wanadamu.
Open with me in the book of Ephesians chapter 1.
Atasoma katika kitabu cha Waefeso,
Ephesians chapter 1. We will be reading few scriptures
Waefeso 1. Tutakuwa tunasoma maandiko machache
and the Lord is going to bless us.
na Bwana ataenda kutubariki.
Ephesians chapter 1 and verse number 3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
The Bible says, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
All spiritual blessings.
Baraka zote za kiroho.
Tell your neighbor, all spiritual blessings.
Ambia jirani yako baraka zote za kiroho.
The Lord has given us all spiritual blessings.
Bwana ametupa baraka zote za kiroho.
All spiritual blessings means
Baraka zote inamaanisha
working miracles,
utendaji wa miujiza,
walking with the power of God.
kutembea katika nguvu za Bwana.
It means that you have the gift of healing.
Inamaanisha kwamba uko na kipawa cha uponyaji.
All spiritual blessings.
Baraka zote za kiroho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are you not happy to hear that?
Je, hamfurahii kusikia hivyo?
Praise the name of the Lord. That the Lord has given you all spiritual blessings.
ya kwamba Bwana amepeana baraka zote za kiroho.
Blessed be the name of the Lord,
Atukuzwe Mungu wetu
who has given us all spiritual blessings.
ambaye ametupa baraka zote za rohoni.
So, the kingdom of God manifesting in men.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu unadhihirika kwa maisha ya wanadamu.
I want to show in few minutes,
Nataka kuwaonyesha kwa dakika chache,
and I want to believe that the Lord is going to bless you.
na naamini kwamba Mungu atawabariki.
Everything that we have in Christ legally,
Kila kitu ambacho tuko nacho katika Kristo katika njia ya uhalali,
the Holy Ghost make it to be operational.
Roho Mtakatifu anakifanya kiwe katika utendaji kazi.
It is the work of the Holy Spirit to make everything that Jesus has promised us to be operational.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho Kristo ameweka ndani yetu kufanya kazi.
He died in the cross. Now we are living that salvation. We are in salvation.
Alikufa kwa msalaba, alikufa kwa msalaba, tunaishi huo wokovu.
We are in salvation.
Tuko katika wokovu.
We have been delivered. It is his finished work in the cross.
Tumekombolewa. Ni kazi yake ya msalaba.
But again, the one who is helping us to do this, to live this life, to walk according to the ways of the Lord,
Lakini pia yeye anayetusaidia kufanya hivyo, kuishi maisha haya, kutembea kulingana na njia za Mungu, ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Ghost. Holy Spirit is supposed to walk with you.
Roho Mtakatifu anafaa kutembea pamoja nawe.
You see, in the book of Exodus chapter 35,
Katika kitabu cha Kutoka sura 35
it gives the story of a man who was called Bezalel.
inapeana hadithi ya mtu alikuwa anaitwa Bezaleli.
Bezalel
Bezaleli
was not a pastor.
yeye hakuwa mchungaji,
Bezalel was not a priest.
yeye hakuwa kuhani,
He was not from a Levitical family.
yeye hakuwa anatoka familia ya Walawi.
But the Bible says that the Spirit of God came upon him.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema Roho wa Bwana alikuja juu yake, alijazwa na Roho Mtakatifu na akapewa ujuzi na Roho wa Mungu.
He was filled by the Spirit of God and he was given skills by the Spirit of God. The Spirit of God
Roho wa Mungu
can be operational in your life when you are working in that company.
anaweza kuwa katika utendaji kazi katika maisha yako, katika kampuni unafanya kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You see, some people think it is only when you are standing here in the pulpit, you pray for God to help you, you pray for the Holy Spirit to help you, and all that.
Wengine wanafikiria lazima uwe hapa kanisani, usimame madhabahuni ufanye mambo kama hayo.
But I want to tell you that the Spirit of God is supposed to walk with you wherever you are.
Lakini nataka nikuambie ya kwamba Roho wa Mungu anafaa kutembea na wewe
When you are working.
mahali popote uendapo, mahali popote unapofanya kazi.
Imagine Bezalel,
Unaweza kufikiria Bezaleli
he was skilled in the work of carpentry.
alikuwa ako na ujuzi katika hali ya kazi ya useremala.
He was supposed to make the Ark of the Covenant.
Alikuwa anafaa kutengeneza sanduku la agano.
So the Lord spoke to Moses and told him, I have already chosen a person who is going to do that.
Kwa hiyo Mungu alizungumza na Musa akamwambia Musa kwamba nimechagua mtu wa kufanya hiyo kazi na nimemjaza na Roho wangu.
And I have filled him with my spirit. He is going to walk with that spirit
Ataenda kutembea na huyo Roho
as he do what he's supposed to do.
anapofanya kinachompasa kufanya.
I don't know how many people, when you are working in that office, you ask the Spirit of God to help you.
Sijui ni watu wangapi unapofanya kazi pale ofisini unamuuliza Roho akusaidie.
When you are putting those files together,
Unapoweka zile nakala pamoja,
when you are writing that maybe a contract,
kama
when you are writing a contract.
unapokuwa unaandika zile contract za kazi,
I don't know how many people
sijui ni watu wangapi
ask the Holy Spirit to be with me.
huwa wanamuuliza Roho Mtakatifu awe pamoja nao.
I don't know how many people invite the Spirit of God in whatever they are doing.
Sijui ni watu wangapi humkaribisha Roho Mtakatifu kwa kile wanachofanya.
They only believe when I am serving in the church. They only believe when I'm serving in the church.
Wanaamini ni wakati wanahudumu kanisani peke yake.
That is the only time I can ask the Holy Spirit to help me.
Huo ndio muda anaweza kumuuliza Roho Mtakatifu peke yake.
But even in your place of work,
Lakini pia hata kazini mwako
the Spirit of God is supposed to work with you.
Roho Mtakatifu anafaa kutembea pamoja nawe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so, Everything that Jesus spoke about us,
Kila kitu ambacho Yesu alizungumza juu yetu,
the Spirit of God want to put it in operation.
Roho Mtakatifu anataka kukiweka katika utendaji kazi.
He want to make it operational.
Anataka kufanya hicho kitu kifanye kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He want to put it into action.
Anataka iweke katika matendo.
But not many people want to invite him to do that.
Lakini watu wengi hawataki kumkaribisha afanye hivyo.
I remember in our conference, one of the servant of God, he taught us here.
Nakumbuka wakati mwingine katika kongamano zetu, kuna mmoja wa watumishi wa Mungu alitufundisha hapa.
And he was speaking about the Holy Spirit
Alikuwa anaongea kuhusu Roho Mtakatifu
in the book of Genesis chapter 1 verse 3.
katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, na akasema
And he said that the Holy Spirit was hovering.
ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anaelea.
He was hovering.
Alikuwa anaelea.
Praise the name. I think it is verse 2. The Holy Spirit was hovering.
Anaamini ni mstari wa 2. Roho Mtakatifu alikuwa anaelea.
He was hovering in an earth that was without form and void.
Alikuwa anaelea juu ya ulimwengu ambao haukuwa na umbo wala mfano.
And there was darkness upon the earth.
Kulikuwa na giza juu ya dunia.
But the Holy Spirit could not do anything.
Lakini Roho Mtakatifu hangefanya kitu chochote.
God had to come and speak.
Mungu lazima alibidi aje atamke maneno.
And he had to speak and say, let there be light.
Na ilibidi aongee akasema na kuwe nuru.
And then the Holy Spirit will take the words of God and bring the light.
Alafu Roho Mtakatifu anachukua maneno ya Mungu na analeta hiyo nuru.
You have to speak in your life.
Lazima uzungumze katika maisha yako.
Praise the name of the Lord. The Holy Spirit cannot operate in your life if you are not inviting him to operate.
Amen. Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi maishani mwako kama haujamkaribisha afanye kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are not calling the Spirit of God to operate in your life.
Kama humuiti Roho Mtakatifu afanye kazi maishani mwako.
And he was teaching us with all that power.
Na alikuwa anatufundisha na hizo nguvu zote,
Because the Bible says that it is the Spirit of God that fills us with power.
kwa sababu Biblia inasema ni Roho Mtakatifu hutujaza na uwezo.
Even Jesus Christ was anointed with power by the Spirit of God.
Hata Yesu Kristo mwenyewe alijazwa nguvu na Roho Mtakatifu.
So with all that power, the Spirit of God could not do anything.
Katika hizo nguvu zote Roho Mtakatifu hangeweza kufanya kitu chochote.
He had to wait for God to speak.
Alikuwa anangoja Mungu azungumze.
Tell your neighbor, speak to your life.
Ambia jirani yako, zungumza katika maisha yako.
Tell the other neighbor, speak to your life.
Angalia, uambie jirani yako mwingine, zungumza katika maisha yako, zungumza katika maisha yako.
When you speak to your life,
Zungumza katika maisha yako.
the Holy Spirit, when you speak to your life, when you speak to your life,
Unapozungumzia maisha yako,
the Holy Spirit now will have the grounds.
Roho Mtakatifu sasa atakuwa na misingi.
He will have the grounds now to take your words.
Sasa atakuwa amepata msingi ya kuchukua maneno yako,
He will take your words and he will make them operational.
na atafanya maneno yako yatende kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of Jesus.
Amen.
So it is the Spirit of God that makes every word operational.
Kwa hiyo ni Roho wa Mungu ambao hufanya kila maneno yaliyotamkwa yatende kazi.
How the kingdom of God manifests in men.
Njia nyingine ambayo ufalme wa Mungu unadhihirika kwa wanadamu,
The kingdom of God manifests in men in this way.
ufalme wa Mungu pia unadhihirika kwa wanadamu kwa njia hii.
The Bible tells us that all things are yours.
Biblia inatuambia ya kwamba vitu vyote ni vyako,
All things are mine.
vitu vyote ni vyangu.
This is the scripture.
Haya ni maandiko.
It is a legal word in the Bible.
Hilo ni neno ambalo liko halali katika Biblia,
It is a promise in the Bible that all things are yours.
ni ahadi katika Biblia ya kwamba vitu vyote ni vyako.
Are you born again?
Je, umezaliwa mara ya pili?
Are you born again? You are the one that I'm talking about.
Ni wewe basi nazungumza na wewe.
The Bible says that all things are yours
Biblia inasema vitu vyote ni vyako,
because we have all things in Christ.
kwa sababu tuko na vitu vyote katika Kristo.
We have all things in Christ.
Tuko na vitu vyote katika Kristo.
When you read the book of Ephesians chapter 1 verse 22, let us have Ephesians chapter 1 verse 22.
Tukisoma katika kitabu cha Waefeso mstari wa kwanza, tukisoma kitabu cha Waefeso mstari wa sura ya kwanza mstari wa 22,
The Bible says, and he has put all things under his feet and gave him to be the head over all things to the church.
Biblia inasema kwamba akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyake, vitu vyote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa.
The reason why Jesus was given everything,
Sababu kwa nini Yesu alipewa kila kitu,
the reason why everything was put over his head,
sababu kwa nini kila kitu kiliwekwa katika juu ya kichwa chake, ilikuwa ni kwa ajili ya kanisa, ilikuwa sababu ya kanisa.
it was for the church. It was because of the church. Do you know who is the church?
Unajua kanisa ni nani?
You are the church.
Wewe ndiyo kanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You are the church.
Wewe ndiyo kanisa.
The church have three categories.
Kanisa liko na viwango vitatu.
One category of a church, the Bible says that you are the church.
Sehemu moja ya kanisa ni, Biblia inasema wewe ni kanisa,
You are the temple of the Holy Ghost.
wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So when the Bible is saying that everything was put over, everything was put upon him for the church, the Bible is speaking that everything was put upon him for you.
Na Biblia inaposema kwamba vitu vyote viliwekwa juu kwa ajili ya kanisa, Biblia inasema kwamba inaposema hivyo inamaanisha kwamba vitu vyote viliwekwa juu yake kwa ajili yako, ilikuwa kwa ajili yako.
It was for you. Praise the name of the Lord. It was for you. That's why Jesus was given everything.
Ndio maana Yesu alipewa kila kitu.
And so you are the church.
Kwa hiyo wewe ndio kanisa.
We also have this building as a church.
Kwa hiyo pia tuko na mjengo huu kama kanisa,
We also have this fellowship as a church.
pia tuko na huu ushirika sahihi kama kanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So everything was given because of you.
Kwa hiyo kila kitu kilipeanwa kwa ajili yako, ilikuwa kwa ajili ya kanisa la Kristo.
It was for the church of Christ. Also, when you read the book of 2 Corinthians, chapter 5 and verse number 18,
Unaposoma pia katika kitabu cha Wakorintho wa pili katika sura ya 5 mstari wa 18,
the Bible says, 2 Corinthians 5:18,
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18,
and all things are of God, who has reconciled us to himself by Jesus Christ, and he has given to us the ministry of reconciliation. Hallelujah.
lakini vitu vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
We were reconciled so that everything may be restored back to us.
Tulipatanishwa ili kila kitu kiweze kupatanishwa na sisi.
Everything that was taken away by the devil.
Kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa na shetani.
The reason why Jesus reconciled us,
Sababu kwa nini Yesu alitupatanisha na Mungu?
it is so that we may receive that which was taken away.
Hii ni sababu kwamba ili tupokee kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa.
So we have everything. Everything is yours.
Kwa hiyo tuko na kila kitu, kila kitu ni chako.
All things are yours because we have all things in Christ.
Vitu vyote ni vyako, kwa sababu tuko na vitu vyote katika Kristo.
How does the Holy Spirit make it operational?
Je, ni kwa jinsi ipi Roho Mtakatifu anaifanya kuwa katika utendaji kazi?
He makes this operational
Aliifanya iwe inatenda kazi
in the book of Ephesians, 2 Peter chapter 1 verse 3.
katika kitabu cha Petero wa pili.
The Spirit of God is making this operational.
Roho Mtakatifu anaifanya hii ikaweze kufanya kazi,
It says in the book of 2 Peter chapter 1 verse 3, according as his divine power has given unto us all things that pertains unto life and godliness through the knowledge of him that has called us to glory and virtue.
kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, na kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Now, we have been given divine power
Tumepewa uungu,
to walk in godliness, to do things in the right way.
kutembea katika utauwa, kufanya mambo kwa jinsi iliyo sawa.
This is now the Spirit of God in action.
Huyu sasa ni Roho Mtakatifu katika matendo.
Now the Spirit of God is operating what Jesus said,
Sasa Roho Mtakatifu anatenda kazi kupitia kile ambacho Yesu alisema, ya kwamba kila kitu ni chako.
that everything is yours. This world does not belong to you. This world does not belong to you.
Ulimwengu huu sio wako.
You can rise above the pleasures of the world.
Unaweza kuinuka juu ya tamaa vitu vya dunia hii.
You can rise above the things that are happening in the world
Unaweza kuinuka juu ya vitu ambavyo vinatendeka duniani na uishi na utauwa.
and live in godliness. Hallelujah.
Amen.
The Spirit of God in action.
Roho wa Mungu katika utendaji kazi.
He is operating in your life.
Anafanya kazi maishani mwako.
He is already working in your life.
Anafanya kazi maishani mwako tayari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He is giving you knowledge on how to live.
Sorry.
He's giving you knowledge on how to live.
Anakupatia ufahamu jinsi ya kuishi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number two,
Jambo la pili,
how the kingdom of God manifests
jinsi vile ufalme wa Mungu unadhihirika
in men.
katika maisha ya wanadamu.
The Bible says that we dwell in heavenly places together with Christ.
Biblia inasema ya kwamba tunakaa katika mahali pa juu pamoja na Kristo mbinguni.
By dwelling in heavenly places,
Tunakaa katika maskani ya mbinguni ya juu,
or by dwelling in high places
ama tunakaa mahali pa juu katika maskani ya mbinguni pamoja na Kristo.
together with Christ. This is what Jesus said.
Hiki ndicho Yesu alisema.
This is what Jesus gave us when he died on the cross.
Hiki ndicho Yesu alitupatia alipokufa msalabani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This was what was given to us.
Hiki ndicho tulichopewa
In the book of Ephesians chapter 1,
katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
oh sorry, chapter 2, verse 6. The Bible speaks,
Biblia inazungumza
Ephesians chapter 2, verse 6.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
The Bible says, wherefore also it is contained in the scripture, behold. Ephesians chapter 2, verse 6. Inasema hivi, and raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
So we are seated in the heavenly places.
Atatufufua pamoja naye,
We are seated in high places.
alitutufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
The Holy Ghost make this operational
Roho Mtakatifu alifanya jambo hili liwe katika utendaji kazi.
in the book of Colossians chapter 3.
Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Colossians chapter 3, verse 1 to 3. Colossians chapter 3, verse 1 to 3.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
The Bible says, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God.
Biblia inasema,
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Spirit of God is making this word operational.
Roho Mtakatifu wa Mungu analifanya hili neno likaweze kuwa katika hali ya utendaji kazi.
If indeed you are saying that you are seated together with Christ,
Hata anaposema kwamba tumeketi pamoja na Kristo,
you must seek for the things which are above.
lazima muvitafute vitu vilivyo juu.
Leave alone the things of the world.
Achana vitu vya hapa duniani, tafuta vitu vilivyo juu.
Seek for the things which are above. So I want to say this, that if you want to live in victory, if you want to manifest the kingdom of God here on earth, you must also have the character of the kingdom.
Kwa hiyo nataka kusema hivi, kama unataka kuishi katika ushindi, kama unataka kudhihirika, kama unataka kudhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani, lazima uwe na tabia za ufalme.
You cannot walk or have the kingdom of God
Huwezi kutembea ukiwa unataka uko na ufalme wa Mungu
or do things according to the ways of God and you do not have the character of God.
ama kufanya vitu kulingana na njia za Mungu na uwe huna tabia ya Mungu.
The character is the first thing.
Tabia ndio kitu cha kwanza kulingana na Roho wa Mungu.
According to the Spirit of God, the Spirit of God says that you seek for the things which are above.
Roho wa Mungu anasema ya kwamba uvitafute vitu vilivyo juu.
Seek for the things which are above.
Uvitafute vitu vilivyo juu.
If you are seated together with Christ, you must seek for the things which are above.
Kama umeketi pamoja na Kristo, utavitafuta vitu vilivyo juu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Seek for the things which are above.
Vitafute vitu vilivyo juu.
If indeed you are saying, I'm seated together with Christ,
Kama kweli unasema umeketi pamoja na Kristo,
it is not words.
It is not words.
Si maneno tu, ni matendo.
It is actions. You have to put your words in actions.
Lazima useme uweke matendo yako katika matendo.
You have indeed to seek for the things which are above.
Lazima uvitafute vitu vilivyo juu.
Think the things which are above.
Uvitafute vitu vilivyo juu.
Do the things which are above.
Fanya vitu vilivyo juu,
And you will be indeed sitting with Christ in the heavenly places.
na utakuwa hakika umeketi pamoja na Kristo katika mbingu za mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May the Spirit of God help you from today.
Wacha Roho wa Mungu akusaidie kuanzia leo.
You will not just be speaking words.
Hautakuwa tu unanena matamshi.
You will not be speaking words.
Hautakuwa unatamka tu matamshi.
I pray for you today.
Na kuombea leo.
May you seek for the things which are above by the help of the Holy Spirit.
Wacha utafute vitu vilivyo juu kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
By the help of the Holy Spirit, I am speaking to you today.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na kuzungumzia
By the help of the Holy Spirit, seek for the things which are above.
kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tafuta vitu vilivyo juu.
Think the things which are above, and you will be sitting with Christ.
Tafuta vitu vilivyo juu, na utakuwa umeketi pamoja na Kristo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You will be here on this earth,
Utakuwa katika ulimwengu huu, lakini uko mbinguni.
but you are in heaven. You are sitting with Christ.
Umeketi na Kristo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You are working with Christ. You are doing the things that Christ did.
Unafanya kazi na Kristo. Unafanya vitu ambavyo Kristo alifanya.
You are walking with the power of God.
Unatembea na nguvu za Mungu.
I want to give you this example.
Nataka kuwapatia huu mfano.
Think about the nature.
Fikiria kuhusu hali halisi ya kawaida.
The nature.
Hali ya kawaida.
Look at this. We have avocado trees here.
Sorry.
Avocado trees here.
Tuko na miti ya avocado, ndio parachichi. Haya, tuko na miti ya parachichi.
We have banana. We have bananas here.
Tuko pia na migomba huku nyuma.
You see these avocado trees. We have eaten a lot of avocados.
Unaona hiyo miti ya parachichi, tumekula parachichi mingi sana.
But this tree have never benefited with even one avocado.
Lakini huu mti wa avocado haujawahi kufaidika kutokana na matunda yake hata mara moja.
Are we together? Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa kile nasema?
What does that tell you, even through the nature?
Hiyo inakuambia nini hata katika kuangalia hali ya kawaida?
Do you know why Jesus cursed the fig tree?
Unajua kwa nini Yesu alilaani ule mti wa mtini?
Just because that fig tree could not produce fruits.
Kwa sababu ule mti wa mtini ulikuwa huwezi kuzaa matunda.
It was of no benefit.
Haukuwa wa faida yoyote.
Hallelujah. It was consuming the soil of the earth, the minerals of the earth.
Amen.
It was a loss.
Ulikuwa tu unatumia mchanga na rutuba na ni hasara tu.
It was a loss even to the world.
Ilikuwa tu ni hasara hata kwa ulimwengu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The nature teaches us nobody who was born for himself.
Hali ya kawaida inatufundisha hakuna mtu alizaliwa kwa yeye mwenyewe.
Some people say that it is me, I and myself.
Watu wengine wanasema ni mimi. Ni mimi na mimi peke yangu.
I only think about myself.
Najifikiria mimi mwenyewe tu.
But I'm here to remind you, you are born to manifest in the kingdom of God.
Lakini niko hapa kukukumbusha, ulizaliwa udhihirishe ufalme wa Mungu.
You are supposed to set your family free through the power of God.
Unafaa kuweka familia yako huru kupitia nguvu za Mungu.
Nobody who was born for himself,
Hakuna mtu aliyezaliwa kwa yeye mwenyewe.
even the nature is teaching us.
Hata hali ya kawaida. Hali ya kawaida inatufundisha hakuna mtu alizaliwa kwa yeye mwenyewe.
Nobody who was born for himself. You are supposed to be a benefit in the kingdom of God.
Unafaa kuwa wa faida katika ufalme wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You are supposed to be beneficial to the kingdom of God.
Unafaa kuwa wa faida katika ufalme wa Mungu.
When you receive money, it is not only for your children's school fees.
Ukipokea pesa, si ya karo za watoto wako peke yake, wasaidie watu wengine.
Help other people. Stand with other people. If the Lord have blessed you, be a blessing to another person.
Simama na watu wengine. Kama Mungu amekubariki, kuwa wa baraka kwa watu wengine.
The nature is teaching us.
Hali ya kawaida inatufundisha.
The nature is a good example
Hali ya kawaida ni mfano mwema
of how we human beings are supposed to live.
ya jinsi vile sisi wanadamu tunafaa kuwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We are supposed to live a different life.
Tunafaa kuishi maisha tofauti.
So we say that the Holy Spirit put this in experience.
Tumesema kwamba Roho Mtakatifu hufanya haya maneno katika matendo.
In the book of Colossians, he says that set your affection on things above.
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso kwamba tuyaweke mawazo yetu kwa vitu vilivyo juu.
Verse 2, that verse 2.
Mstari wa pili.
Set your affection on things above,
Yafikirini yaliyo juu,
not on things on the earth.
siyo yaliyo katika nchi.
Verse 3.
Mstari wa 3.
Verse 3, it says, for you are dead and your life is hid with Christ in God.
Amen. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
You are dead.
Mlikufa.
You are dead.
Mlikufa.
But now your life is hid in Christ.
Lakini sasa uhai wako umefichwa na Kristo.
Christ have given you life.
Kristo amekupa uzima.
Now you live.
Sasa unaishi.
You are supposed to think of the things that are above.
Unafaa kufikiria mambo yaliyo juu.
The next thing that shows us
Jambo linalofuatia linalotuonyesha ya kwamba kweli,
that indeed that we are supposed to manifest
ya kwamba tunafaa kudhihirisha
in the kingdom of God,
tunafaa kudhihirika katika ufalme wa Mungu.
we are sons of God.
Sisi tu wana wa Mungu.
We are sons of God.
Tu wana wa Mungu.
If you have that neighbor, you can tell them, don't tell them you are a son of God. Kama ni msichana usimwambie you are a son of God. Mwambie you are a daughter of God or a son of God.
Kama ni dada unaweza mwambia we ni binti wa Mungu ama binti wa mfalme.
Come on, go ahead again. Tell them you are a son or a daughter of God.
Kama ni mwanaume unaweza mwambia wewe ni mwana wa Mungu, na pia kama ni dada unaweza mwambia wewe ni binti wa mfalme.
According to the scriptures, according to the scriptures,
Kulingana na maandiko,
let us open our Bibles in the book of John, chapter 1 and verse number 12.
tuangalie katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
John chapter 1 and verse number 12.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
The Bible says, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Listen to this. You cannot be a real power, you cannot be a real son without being given power to become a son.
Sikiliza hili, hauwezi ukafanyika mwana kama hukupokea nguvu ya kufanyika mwana.
For you to become a son in the kingdom of God, power had to be instilled in you first.
Ili wewe ufanyike mwana katika ufalme wa Mungu, nguvu lazima ilibidi iwekwe ndani yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You didn't just become a son.
Hukufanyika tu mwana.
You were first given power to become a son.
Kwanza ulipewa uwezo wa kufanyika mwana.
Real sons of God carry the power of God.
Wana wa Mungu kabisa wanabeba nguvu ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They carry the power of God.
Wanabeba nguvu ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You are not cold as a son of God.
Wewe
You are not cold.
hukuitwa kama mwana wa Mungu.
You are not cold. Cold. Wewe si baridi kama mwana wa Mungu.
Wewe si baridi. Wewe kama mwana wa Mungu, wewe si baridi.
You are on fire for God.
Wewe uko na moto kwa ajili ya Mungu.
You are on fire for the things of God.
Wewe uko na moto kwa ajili ya kazi ya Mungu.
If you are a real son of God,
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu,
you cannot just sit down.
huwezi keti tu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
A real son of God, he was given power.
Mwana wa Mungu kamili alipewa uwezo, anakemea mapepo.
He cast out demons. Praise the name of the Lord. This was not the power.
Amen.
This was not for the pastors.
Hii haikuwa kwa wachungaji, ilikuwa kwa wana kamili wa Mungu.
It was for the real son of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm here to hear people even without coming to the pastor.
Na huo unasikia watu hata bila kuja kwa mchungaji.
I'm yet to hear people even without coming to the pastor.
Oh, bado sijasikia watu, yani hata kabla hawajakuja kwa mchungaji,
They have gone out, they have prayed for the people, they have casted out demons, they have laid their hands upon them, they have gotten healed because they are sons of God.
wameenda kule nje, wameombea watu, wamekemea mapepo, wamewekea watu mikono, hao watu wamepona, kwa sababu wao ni wana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is how sons of God live.
Hivyo ndivyo wana wa Mungu walivyo,
And that's how we are supposed to live.
na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa.
When you look at the experience of the Holy Spirit,
Unapoangalia uzoefu wa kazi ya Roho Mtakatifu,
Romans chapter 8 verse 14. Listen to what the Spirit of God says.
Romans chapter 8 verse 14.
Warumi 8 mstari wa 14.
The Bible says, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Biblia inasema kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
The Holy Spirit is now operating inside of the Son.
Roho Mtakatifu hufanya kazi ndani ya wana.
He is operating inside of the Son.
Roho Mtakatifu hufanya kazi ndani ya wana.
The Holy Ghost cannot operate outside the Son.
Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi nje ya wana.
Any person who is a real son of God, he must be filled with the power of the Holy Ghost.
Mtu yeyote ambaye ni mwana wa Mungu halisi lazima ajazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He is filled with the power of the Holy Ghost.
Amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
For as many as are led by the Spirit, they are the sons of God.
Kama wengi wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are led by the Spirit of God, if you are led by the Spirit of God, you are a son of God.
Kama unaongozwa na Roho wa Mungu, basi wewe ni mwana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And now this Spirit of God is working inside of you.
Na sasa huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako.
You are operating as a son.
Wewe unafanya kazi kama mwana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You are operating as a son.
Wewe unafanya kazi kama mwana.
Also in the book of Hebrews chapter 12,
Pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12
verse 6 to 8.
mstari wa 6 hadi wa 8.
Hebrews chapter 12, verse 6 to 8.
Waebrania 12 mstari wa 6 hadi wa 8.
Because the Lord's discipline those who he loves, and he punishes. Hebrews chapter 12, verse 6, yes. For whom the Lord loveth, he chasteneth and scourgeth. Naweza pata nini? New King James Version. So it speaks about the son, a person who is a son of God. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo anazungumza kuhusu mtu ambaye ni mwana wa Mungu.
In the Son of God, in that point of the Son of God,
Katika hicho kipengele kwamba cha mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu,
the Spirit of God,
Roho wa Mungu
I mean, experience sonship by experience of sonship by the Spirit of God.
anafanya kazi, ama kuna hiyo hali ya uzoefu katika kuwa mwana wa Mungu.
He helps you. He helps yield in his leading.
Anakusaidia kwa kukuombea.
You yield in his leading.
Sorry?
You yield
Unategemea ama unajipeana kwake.
in his leading. You yield in his leading. Unategemea.
Unategemea katika kuongozwa naye.
Yes. So he's the one who is helping you in every situation.
Kwa hivyo ni yeye anayekusaidia katika hali zote.
You are not helping yourself.
Haujisaidii mwenyewe.
You see, in the kingdom of God, if you want to be effective,
Unaona, katika ufalme wa Mungu, kama unataka uwe na kuwezeshwa zaidi,
allow the Spirit of God to help you.
mkubali Roho Mtakatifu akusaidie.
Let the Spirit of God help you.
Wacha Roho wa Mungu akusaidie.
He is going to lead you in every situation.
Atakuongoza katika kila hali.
He also yields to correction.
Na pia utegemee katika kurekebishwa.
He is the one who is correcting you.
Ni yeye anayekurekebisha.
The Spirit of God is the one who is correcting you.
Roho wa Mungu ndiye anayekurekebisha.
The Spirit of God is the one who is leading you.
Roho wa Mungu ndiye anayekuongoza.
And that's why we are looking at the book of Hebrews chapter 12 verse 6.
Ndio maana tunaangalia Waebrania 12 mstari wa 6.
It says, for whom the Lord loves his chastens
Inasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi,
and scourges every son whom he receives.
na ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahili.
Hallelujah.
Amen.
I am coming to an end, but I want to tell you that you can walk with the power of God.
Nafika tamati, lakini nataka nikuambie, waweza kutembea na nguvu za Mungu.
You can manifest the kingdom of God here on earth.
Unaweza kudhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani.
That is why Jesus came, so that we may manifest the kingdom of God here on earth.
Ndio maana Yesu alikuja ili ukaweze kudhihirisha ufalme wa Mungu duniani.
Let it be in heaven. Let the kingdom come
Wacha ufalme wake uje
as it is in heaven.
kama vile ulivyo mbinguni.
Let the kingdom of God come here on earth.
Ufalme wa Mungu uje hapa duniani.
Let it be done here on earth as it is in heaven.
Wacha utendeke hapa duniani kama vile ulivyo mbinguni.
You can walk.
Unaweza kutembea,
You can manifest the kingdom of God here on earth.
unaweza kudhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Can I see people in this place who are saying, I want to manifest the kingdom of God here on earth?
Wacha nione watu mahali hapa ambao wanasema nataka kudhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani.
I want to set men free here on earth through the power of the Lord, through the move of God in my life.
Nataka kuweka watu huru hapa duniani kupitia nguvu za Bwana, kupitia utembezi wa nguvu za Mungu maishani mwangu.
The kingdom of God is inside of you.
Ufalme wa Mungu uko ndani yako.
You can set men free.
Unaweza kuweka wanadamu huru.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us stand on our feet as we conclude.
Tusimame kwa miguu yetu miwili.
We want to pray and ask, let the kingdom of God enter in the hearts of men.
Tunataka kuomba na tuseme ufalme wa Mungu uje uingie katika mioyo ya wanadamu.
Any person here, you are calling yourself the Son of God.
Kama uko hapa unajiita mwana wa Mungu,
You are saying that I dwell with Christ in the heavenly places.
unasema kwamba nakaa pamoja na Kristo katika mahali pa juu, huu ni wakati wako.
This is your time. You tell God, I want this. I want to be operational.
Umwambie Mungu,
I want the Spirit of God to help me to put things in operation.
nataka Roho Mtakatifu anisaidie niweke vitu katika utendaji kazi.
I want things to work in my life.
Nataka vitu zifanye kazi maishani mwangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, raise your hands before the Lord.
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Let us sing this song, I Surrender.
Tuimbe wimbo huu, najitolea kikamilifu.
I surrender.
I surrender.
I surrender. Lift your hands before the Lord. I surrender
I surrender all to thee, my
all to Him. Blessed Savior, I surrender. I surrender. I surrender.
I surrender.
I surrender. I surrender.
I surrender
Oh,
all to thee, my
all to Him. Blessed Savior,
blessed Savior. I surrender.
yote kwa,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, e Mwokozi, natoa
yote kwa Yesu, yote kwako natoa sasa,
yote kwako, yote.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie najitoa mbele zako leo. I want to manifest your kingdom here on earth. I want to manifest your kingdom here on earth.
yote kwako
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie I surrender before you. Let everything that have been hindering me to manifest your power, to manifest your glory, to manifest, Lord, your action here on earth.
Mwokozi natoa sasa, yote kwa Yesu,
Let anything that have been standing against me, any barrier be broken in the name of Jesus.
yote kwa Yesu,
Come on, raise your voice. Kama you want to manifest the kingdom of God here on earth, mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie.
Bwana, tunatoa yote mkononi mwako Jehova, tukaongozwe na Roho wako Baba,
I want to manifest your kingdom.
tukaongozwe na nguvu zako Jehova,
I want to manifest your kingdom. Break the yokes of addiction that have been causing me not to manifest your kingdom.
ukakuwe ndio mwangaza wa maisha yetu Baba, utuongoze katika njia zetu zote,
We break them today.
maana bila wewe hatuwezi Jehova.
We break them today. We break them today. We declare,
Tunaomba Baba Sacrifice.
let the Spirit of God help us.
ukatusaidie katika safari hii Yesu,
If we are seated together with Christ, we must think the things that are above.
wacha Roho wako akae ndani yetu, wacha Roho wako akatuongoze Jehova.
In the name of Jesus, raise your hand before the Lord. Mwambie Bwana nisaidie. Bwana nisaidie.
Oh Baba, wewe ndio msaada wetu,
I want to I want to win souls.
Tunakutegemea Jehova, ukatushikilie mkono Baba,
I want to win souls for you. I want to bring men in your kingdom. I pray, let me give me power that I may manifest your kingdom.
ukatufungue macho Yesu, ukatutie moyo Baba. Oh, ni wewe Jehova, hatuna mwingine tunaangalia, hatuna mwingine tunatazamia.
Give me power, give me power, give me power, give me power. I want to manifest your kingdom.
Oh, tunainua mikono yetu kwako Jehova.
I want to manifest your kingdom. I want to manifest your kingdom.
Oh, tunaamini Baba, njia zako ni sawa, ndio maana tunakuangalia Yesu.
In the name of Jesus, I want to manifest your kingdom. I want to manifest your kingdom.
Oh, Yesu, uwe karibu na sisi tunapotembea, uwe karibu na sisi Jehova.
I want to manifest your kingdom. Thank you, Jesus. If you are here, you are saying, I want to manifest the kingdom of God here on this earth.
Kama uko hapa unasema nataka kudhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani.
I want to walk with the power of God.
Nataka kutembea na nguvu za Mungu.
I want to walk with the Spirit of God.
Nataka kutembea na Roho wa Mungu.
Raise your hand, raise your hand before the Lord.
Kama uko hapa unasema hivyo, unaweza kuinua mkono wako.
I want to pray for you that that power to manifest the kingdom of God will come upon you today.
Nataka kuomba pamoja ya kwamba hizo nguvu zidhihirishwe ufalme wa Mungu.
That power will come upon you today.
Hiyo nguvu itakuja juu yako leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That power will come upon you today.
Hiyo nguvu itakuja juu yako leo.
All those who are raising their hands, don't put your hand down.
Wote wale wanaoinua mikono yao, usiweke mkono wako chini.
Take another step of faith.
Tuchukue hatua ya imani, tuje hapa mbele.
Come forward. I want to pray for you that you may receive that power. That power to manifest the kingdom of God.
Chukua hatua ya imani, uje hapa mbele ukaweze kupokea nguvu hizi,
You will manifest the kingdom of God in the business world.
ili udhihirishe nguvu za Mungu katika ulimwengu huu.
You will manifest the kingdom of God when you are winning souls.
Utadhihirisha ufalme wa Mungu.
You will manifest the kingdom of God wherever you go. Come forward, come forward, come forward.
Utadhihirisha ufalme wa Mungu popote uendapo.
All those who had raised their hands, come forward.
Wote walioinua mikono tuje mbele.
Wote ambao tumeinua mikono tukuje mbele. I want to pray for you. And the power of God will come upon you. You will be able to manifest the kingdom of God.
Nataka kuomba nawe na nguvu ya Mungu itakuja juu yako. Amen.
You will carry the power of God. As you sing,
Utabeba nguvu za Mungu. Unapoimba,
the power of God will be manifesting in the hearts of men.
nguvu ya Mungu itadhihirika juu ya maisha yako.
As you serve wherever you serve, the power of God will be manifesting.
Mahali popote unapohudumu, nguvu za Mungu zitadhihirika.
Will be manifesting in the name of Jesus.
Nguvu za Mungu zitadhihirika
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
All those who have come forward, raise your hand before the Lord.
Wale wote wamekuja mbele, tuinue mikono yetu.
Raise your hand before the Lord.
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
I will request the elders to come so that we can pray.
Ya wachungaji na viongozi wanapotusaidia kuomba,
The power of God will come upon you. The power of God to manifest the kingdom of God will come upon you.
Na wewe Mungu wangu,
ufalme, nguvu za Mungu zitadhihirika ufalme wake unapokuja.
In the name of Jesus, I pray for you.
oh,
May you manifest the kingdom of God here on earth.
karibu zaidi Bwana
Anything that is needed for you to manifest the kingdom of God, I release it in your life. The power that is needed to manifest the kingdom of God, may you receive it.
wangu, karibu na wewe,
May you receive it in Jesus' name.
karibu na wewe Mungu wangu,
May you receive that power. May you receive that power in Jesus' name. Go and manifest. Anything that is needed for you to manifest the kingdom of God, may you receive it. May you receive it.
karibu zaidi.
Receive it. Receive it. Receive the power. Receive the authority. Receive the grace. Receive the power to break any power and anything that may be hindering you.
Siku zote niwe Bwana,
In the name of Jesus Christ, I break any power of the devil that may be limiting you today.
siku zote
In the name of Jesus, receive grace right now.
karibu nawe, karibu na wewe,
Go and manifest in Jesus' name. I release power right now. I release power right now.
karibu
Go and manifest the power of God. Wherever you will go, in Jesus' name. Go and manifest the power of God.
Oh Bwana, siku zote niwe Bwana,
Go and manifest the power of God. Wherever you will go, in Jesus' name.
siku zote
I send you to manifest. I send you to manifest in Jesus' name.
karibu nawe,
The power of God. Receive the power of God to manifest.
Karibu nawe Bwana.
Receive the power of God to manifest.
Oh,
Receive the power of God to manifest. In Jesus' name.
karibu zaidi Mungu wangu.
Anything that is needed from you, I release it. I release it. May you continue to win souls for the Lord.
Na nilalapo niwe Bwana.
I send you in Jesus' name. I pray for the manifestation of the Lord to come upon you right now, right now.
Oh, niwe karibu nawe, karibu na wewe,
By the grace of God, receive the power in Jesus' name. Receive the power in Jesus' name. Receive the power that is needed for you to manifest.
karibu zaidi
Receive it in Jesus' name. The power of God come upon you. Come upon you right now. Come upon you right now.
mashakani niwe nawe Bwana,
In Jesus' name. Come upon you right now. The power of God to manifest. I send you.
mimi pamoja nawe,
I send you by the Spirit of God. Go and manifest in Jesus'
usiniache Bwana, oh, usiniache Yesu.
name. I release you by the Spirit of the Lord. By the Spirit of the Lord. I release you. I release you.
Karibu zaidi.
I release you to manifest. Manifest in the kingdom of God. Wherever you are supposed to do, I send you by the power of God.
Oh, siku zote Baba,
I send you, I send you, I send you. Manifest, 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 manifest in Jesus' name.
siku zote Bwana, asubuhi, mchana na dhuhuri, jioni, usiku, Baba tukuone.
Whatever is needed for you to manifest, I command you, I release you. I release you by the power of God.
Karibu
I release you to win souls for the Lord.
zaidi
I release you to walk with miracles. I release you to walk with the manifestation of the power of the Lord.
wa siku zote niwe Bwana,
Anything that is needed for you, receive it. Receive it in Jesus Christ. And go and manifest in Jesus' name. Amen.
karibu na wewe,
I release you to manifest. I release you to manifest. I release you. I release you. I release you.
karibu
I release you. I release you. I release you by the power of God. Go and manifest. Go and manifest by the power of God. In the name of Jesus, I release you in the name of Jesus.
kumtegemea Mwokozi wangu
By the blood of Jesus, I command you, any spirit of darkness, any hindrance that have been hindering you, by the power of God, go and manifest.
tamu kabisa,
Go and manifest. Go and manifest in Jesus' name.
kukubali neno lake lina raha moyoni kumtegemea,
Reba shakataya raba. Rema shakataya raba seke. Rekalaba shakataya raba. I command you. I command you by the power of God to go and manifest. Go and manifest the power of God. Go and manifest in Jesus' name.
tegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa,
I release you. I release you. Go and manifest any spirit of darkness that have been hindering you. I command you right now, go and manifest. Power, power of the Holy Ghost, come upon you right now in Jesus' name.
kukubali neno lake kwa Bwana Yesu.
In the name of Jesus, whatever have been hindering you, I command you as an authority, as a servant of God, I command you, I command you, I send you, I send you to nations.
Oh, Yesu, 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 Yesu Bwana, nimemwona Bwana.
I send you in the market field by the power of God.
Oh, na nabii Yesu, Yesu,
I send you to go and manifest the power of God. Come upon you right now in Jesus' name.
yu thamani ahadi zake.
The power of God, the power of God, the power of God.
Yesu, Yesu, Yesu,
I send you, I send you to nations. I open nations for you in the name of Jesus.
Yesu, Yesu,
I open nations for you. Whatever have been hindering you is not going to hinder you again.
nimemwona, nimemwona, nimemwona
Whatever hindered your parents will not hinder you.
Bwana Yesu,
I release the power and the power upon you in Jesus' name.
Bwana Yesu,
Go and manifest in Jesus' name. The power God. The power of God to manifest.
Zake.
I release the power of God to manifest.
Oh, Yesu, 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 Yesu.
In the name of Jesus. I release the power of God to manifest.
Oh Bwana,
Wherever the Lord is sending you, I open those doors for you. I open those doors for you.
nimeona thabiti.
Wherever you are supposed to do, I open those doors for you. In Jesus' name. Receive.
Yesu, Yesu, yu thamani.
Go and manifest in Jesus' name.
Ahadi zake kweli. Ahadi, ahadi
Oh Jesus. Oh Jesus.
hazivunjiki kamwe.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Ahadi ya Bwana,
Oh Jesus. Oh Jesus. In the name of Jesus.
ahadi, ahadi,
In Jesus' name. In Jesus' name.
ahadi, ahadi
Oh my God. Oh my God.
zake kweli,
Whatever is needed for you to manifest in the kingdom of God, I am sending you in the name of Jesus. Whatever have been hindering you, the limitations, I break them right now in Jesus' name. Any yoke that have stood before you, I break it right now. I command the doors to be open.
zake kweli, ahadi
The doors to be open right now. I declare and decree, go and manifest.
zake
Go and manifest in Jesus' name. Go and manifest in Jesus' name. Wherever the Lord is sending you to manifest, I declare no hindrance from today. In Jesus' name I pray. Go and manifest in Jesus' name.
zake
Rekalabashakatayaraba. Remashakatayarabaseke. Rekalabashakatayariba.
zake kweli,
I release you. I release you in Jesus' name. I open doors for you. In the name of Jesus, I pray for the manifestation of the power of God. The demons and the powers of darkness that have hindered you, I command them right now.
zake
In the name of Jesus, go and manifest in the ministry.
Yesu,
Go and manifest in Jesus' name.
mi
May the anointing of the Lord come upon you. In Jesus' name. In the name of Jesus.
thabiti.
Rekalaba shakataya.
Yesu, Yesu, you
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kutuma kwa jina la Yesu. Na kutuma kwa jina la Yesu. Na kutuma kwa jina la Yesu. Mahali Bwana amefungua njia, natangaza hakuna tafunga.
Yesu,
Nafungua, nafungua milango za baraka zako katika jina la Yesu. Mapepo haitakuzuia, nguvu za giza hazitakuzuia. The altars in the family are not going to stand before you. I break them right now. And I send you by the Spirit of God in Jesus' name. Go and manifest. In the name of Jesus. Rekalaba shakatayaraba.
zake
Na kutuma kwa jina la Yesu. Naondoa vikwazo.
Yesu, Yesu,
Naondoa vikwazo. Naondoa vikwazo ambazo zimekuzuia kwa miaka mingi, vikwazo za baraka zako.
Yesu, na mimi na thabiti.
I release the power to make wealth upon you. The power to make wealth upon you. I release it.
Yesu, you
I release it in Jesus' name. I declare you shall not be hindered. You will not be hindered. I remove any hindrance in Jesus' name.
zake kwe Yesu, Yesu
Receive. Go and manifest in the name of Jesus.
zake kwe
Rekalabashakatayaraba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunamtuma huyu mama.
zake kwe
Tunafungua milango za baraka zake. Tunafungua
ahadi zake
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunafungua huduma yake. Baba, ipate kibali. Ipate kibali kwa jina la Yesu.
Rekalaba shakataya raba. In Jesus' name. Receive. Go and manifest. In the name of Jesus.
Zake kweli, ahadi.
We want to pray. Thank you. If you are here, you are not born again. You cannot manifest the kingdom of God if Jesus is not in your heart. Come forward. I want to pray for you. Come forward if you want to receive Jesus as your Lord and Savior. You have never allowed Jesus in your heart. Come forward, come forward. I want to pray for you.
Usiogope, usiogope.
Come, come.
Ukitaka kuokoka, ukitaka kupokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, tafadhali kuja tu.
I know there are others. Please come. This is an opportunity. Jesus is giving you a chance.
Usione haya, usione haya.
Jesus is giving you a
Amen.
Kuja tu, kuja tu.
chance. Yesu anakupatia nafasi.
Amen.
Kuja.
Anakupenda, Yesu anakupenda, anakuita.
Kuja kama hujaokoka. Kama hujampokea Yesu, come forward.
Blessed be the name of the Lord.
I want to commit you before the Lord
Hallelujah. Nataka kukuweka katika mkono wa Bwana.
that you may receive Jesus today.
Amen.
You can kneel down as I pray for you.
Tunaweza kupiga magoti.
Hallelujah. Dhambi na makosa yangu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Leo nimeokoka na nitatembea nawe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Father, in the name of Jesus, we pray for these souls that have come to you.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes.
Right now, there is a celebration in heaven because of these two souls.
Yes, you, Jesus.
Father, I commend them to you.
Yes.
I pray for your spirit to come upon them.
Yes, Lord.
Right now, let your spirit help them to stand, to walk according to your ways.
Yes. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
In the name of Jesus, the spirit that helps men to say no to ungodliness will come upon them right now.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
They will not go back to waywardness, but they will walk with you.
Yes.
They will be servants in your house. In Jesus' name, we pray, believing and trusting.
Yes. Jesus' name.
Amen. You can sit here.
Amen. Amen.
You can sit here.
Amen. Amen.
Go.
Amen. Amen.
Let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus, pray, Father Lord Jehovah, for this young man. Whatever you have in store for him, Father Lord, I open it in Jesus' name.
Amen.
I speak a blessing upon his life.
Yes.
I pray, King of Glory, let him be favored in cities, O God.
Yes.
Father Lord, wherever he go, may he take it, O Jehovah God. I release the power of God.
Yes.
I release the power of God upon his life right now in Jesus' name.
Amen.
Receive the power of God. Whatever the Lord have for you, I declare in Jesus' name, you shall receive it.
Yes.
You shall receive it. Receive it. Receive it. Receive it.
Yes.
Receive it.
Amen.
Receive it in Jesus' name. I command any devil to come out of your life in Jesus' name. I release you. Anything that have been hindering you, I command it in Jesus' name.
Amen.
By the power of God, I command it in Jesus' name.
Amen.
Any spirit of darkness, any diabolic power, come out of his life in Jesus' name.
Yes. Yes. Amen.
I send you in Jesus' name. I release you. I release you in Jesus' name. Let the anointing of the Lord come upon you. Let the grace of God come upon you in Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Amen.